Jitwalie utukufu wote, jitwalie wote, jitwalie utukufu wote, jitwalie wote.
Naam, Bwana Yesu asifiwe mpendo katika Bwana. Siku ya leo ni siku nyingine nzuri tena ambayo tumepata kibali na neema mbele za Bwana kuja kujifunza maneno mazuri matakatifu kabisa ya Mungu. Na siku ya leo nataka nikutazamishe jambo moja zuri sana kutoka katika kitabu cha Waefeso. Na jambo hili linahusu kuhusu silaha za Mungu. Amina, ni kuhusu silaha za Mungu. Umewahi kusikia wanasema tuvae silaha zote za Mungu? Sasa leo tunataka tuzione hizi silaha za Mungu, na hizi silaha za Mungu zina kazi gani? Kwa nini tunatakiwa tuvae? Amina. Mpendwa katika Bwana, jambo la msingi la kwanza ambalo unatakiwa ujue kabisa kwa nini tunatakiwa tuvae ni kwa ajili ya kusimama katika imani. Amina. Tunavaa silaha za Mungu ili tuweze kuwa imara mpaka ule utimilifu wa dahari utakapofika. Yesu Kristo ambapo atakuja kutuchukua atakapokuwa amekuja mara ya pili. Kwa hivyo ya kupasa kuzivaa. Bila kuzivaa hizi silaha hauwezi kusimama. Amina. Hauwezi kusimama katika imani. Hiyo imani itapigwa dakika mbili tu utakuwa ushapotea. Na tulikuwa katika giza, Yesu Kristo akatukomboa akatuweka katika nuru. Kwa akituweka katika nuru, yatupasa sasa tukae katika nuru. Na kukaa katika nuru huku kunahitaji sasa tuzivae hizi silaha. Na hizi silaha Paulo aliziongelea katika ile Waefeso, na akaziongelea silaha kadha wa kadha kama sita hivi. Lakini ni kwamba ni ujumla tu aliweza kuongea ile jambo. Na zipo silaha za Mungu, manake ni kumwamini Mungu. Amina. Ni kumwamini Mungu. Kumwamini Mungu na kufanya matendo ya kiungu. Sio kuamini tu na kutenda. Imani bila matendo imekufa. Amen. Basi wa kipindi ambacho Paulo anaongea na kanisa la Efeso, anawaambia mambo hayo hao watu wavae silaha za Mungu kwa sababu kuna ibilisi atakuja kuharibu. Amina. Atakuja kuharibu. Mpendwa katika Bwana, kuna wakati mwingine kuzivaa hizi silaha huwa zinakuwa zina maumivu au zinakuwa ni nzito, lakini yakupasa uivae. Ukiacha, kuna wakati utaingia sehemu mbaya, utakumbuka ukifika katika sehemu mbaya ndipo utaona hiyo silaha ni nyepesi. Amina. Upanga unakuwa ni mzito ukiwa umeshika utumii, lakini unapoanza kukata adui na vitu vingine ndipo utaanza kuona upanga ni mwepesi. Aha. Ukivaa bulletproof, amina. Ukivaa bulletproof unaanza kuiona ni nzito kama huitumii, lakini akija adui utaanza kuiona ni nyepesi kwa sababu itakuwa unaona ni msaada mzuri kwako. Ndivyo huwa anafananisha vitu hivyo Paulo pamoja na vitu vya imani. Sasa tukajifunza vitu hivyo. Vitu hivyo viko sita. Tutaenda kujifunza hivyo katika Waefeso. Ni swala la kweli, haki, utayari, wokovu, imani na neno la Mungu. Hayo mambo sita ndio aliyozungumza Paulo. Basi bila kupoteza wakati, kwa majina yangu naitwa Brian Frenki, napenda nikaribishe katika channel yetu hii ya Trust the Gospel. Tuiamini Injili, wakati umekwisha. Wakati umekwisha mpendwa katika Bwana. Tujue kwamba Yesu Kristo anakuja muda wowote. Kwa hivyo tuvae silaha za Mungu. Amina, tuweze kuzipinga hila za shetani. Basi Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka wa 18 anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza na nguvu zake. Hatimaye tuzidi kuwa hodari katika Mungu, kwenye nguvu na uweza wake. Uwezo wa Mungu na nguvu zake tuweze kuzichukua hivyo, tuzivae, tuwe nazo sisi. Anasema vaeni 11, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Vaeni silaha zote za Mungu ili uweze. Shetani kazi yake analeta hila. Shetani ni mlaghai, analeta hila. Kwa hiyo tukivaa silaha za Mungu tutazipinga hizo hila, hazitatukuta. Kwa maana kushindana kwetu, kwa sababu gani? Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Amen. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, si juu ya damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho. Amina, ambapo huko kuna pepo wabaya, kuna wakuu wa giza, kuna mamlaka na falme ambazo zimejengwa huko, ambazo zenyewe zina ajenda zake, zina mamlaka katika vitu kadha wa kadha, ambapo shetani analeta hila katika hayo mambo. Mambo haya haya ambayo Mungu ameyaumba, shetani anatumia hayo kuletea hila ili uweze kumwacha Mungu. Anasema kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha jiwe hili liwe mkate. Vile vile vitu kama ni mwana wa Mungu, jirisha katika kilima. Anatumia vile vitu ambavyo tunavyo kuweza kutulaghai, kutuletea hila. Amina. Kwa hiyo tujue kabisa katika hali ya mwili hatutaweza kushinda. Ambacho kitaweza kutusaidia kushinda ni roho. Ndio maana anasema Katika ulimwengu wa roho. Ujue vitu vyote hivi vipo katika ulimwengu upi? Ulimwengu wa roho. Amina. Anasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, mkisha kuyatimiza hayo yote kusimama. Tazama, anasema katika hapo, amina, twaeni silaha zote za Mungu, amina, tuweze kushindana siku ya uovu. Katika hizo silaha za Mungu ndizo tutaweza kushindana siku ya uovu. Mpendwa katika Bwana, usipokuwa umebeba silaha, siku ya uovu itakapokuja hautategemea hiyo siku ambapo utakuta huo uharibifu ambao utakukuta. Ujue kabisa kwamba hii siku tunaibeba toka leo, amina. Toka leo hapa umekubali kumwamini Yesu Kristo na umekiri na kuamini ndani ya moyo wako, sio kukiri tu. Tujue imani bila matendo ifanya ni imekufa. Umekiri kwenye kichwa chako na kuamini moyoni mwako, maana yake unatenda vile vitu, umebeba zile silaha za Mungu. Utaweza kushindana siku ya uovu. Itakuja njaa utashinda, utakuja kusalitiwa utashinda, utakuja nini? Maana yake vitu vingi sana vimekaa hapo, amina. Itakuja zinaa, itakuja mambo mengi, hayo mambo mengi yatakuja, yatafika hayo mambo, utakuja huo ushawishi utashinda, amina. Kwa sababu katika ushawishi ndani yake ndipo kuna dhambi, amina. Tujue kabisa kama somo ambalo lilipita tulijifunza jambo hilo kwamba dhambi ni matokeo ya kuwa umemwacha Mungu. Kwa hiyo kabla hujamwacha Mungu, hizo silaha zitabidi zifanye kazi. Maana yake unaanza ushawishi kwanza, ndipo unaenda kuacha Mungu. Shetani anaanza kukushawishi, ndipo unakwenda kumwacha Mungu. Amina. Tuweze kusimama. Anasema tukisha kuyatimiza hayo yote, tukishayatimiza haya yote, tukishamshinda, tukishapingana naye na kumshinda siku ile wa uovu ambao umefika, yale manila maagano yamefika, tukayashinda, mwisho wa siku tumeshatimiza ile kusudi na kusimama. Anasema basi simameni katika hali hiyo, tumesha simameni hali mmejifunga kweli viunoni mwenu. Jambo la kwanza ni kweli, amina. Jambo la kwanza ni kweli. Simameni imara hali mmejifunga kweli viunoni mwenu. Shetani kweli ni kama tuseme mshipi au mkanda umejifunga katika kiuno chako. Shetani kazi yake ni uongo. Kwa hiyo shetani huwa analeta uongo, amina. Kwa hiyo inatakiwa tusimame tukiwa tumejifunga kweli. Kama umevaa suruali, ile suruali yako haitaanguka kwa sababu umejifunga mkanda, si ndio? Basi kwa kuwa umejifunga mkanda, sisi wote tulikuwa na suruali pana, sisi wote tulikuwa na vitu ambavyo havitutoshi, lakini Mungu anatufunga kwa ile kweli. Ile kweli inakufanya uweze kuzipinga, uweze kuzuia zile njama na uovu wa shetani ambao anauleta ndani yako. Maanake shetani kazi yake ni kudanganya. Kwa hiyo katika uongo lazima tuweke ukweli ili tuweze kuondoa hilo jambo. Amina. Anasema na kuvaa diria haki kifuani. Kuvaa diria haki kifuani, wapendwa katika Bwana. Diria haki tunaweza tukasema kama bulletproof. Uvae kifuani kwa ajili ya nini? Amina. Ukivaa hiyo dilia haki kifuani, amina. Ukivaa hiyo dilia haki kifuani, hiyo dilia haki itakusaidia nini? Amina. Dilia haki, shetani kazi yake anashambulia moyo. Anasema katika Mithali 4, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko itokako chemichemi ya uzima. Basi kwa yatupasa sasa, hiyo dilia haki inalinda, tulinde ule moyo wetu. Amina. Anamaanisha kwamba tuwe katika hali ya haki na utakatifu, kutenda vitu ambavyo ni vyema, ni vitu vizuri, upendo, furaha, vitu hivyo kuhakikisha tunavitimiza na kuvitenda. Amina. Hivyo vitu vitoke ndani mwetu. Kusitoke matusi, kusitoke hadaa, kusitoke vitu vibaya, bali vitoke vitu vizuri. Kwa hiyo ili ibilisi asiingize mambo mabaya ndani ya mioyo yetu, tunavaa dilia haki. Asije akazuru akayua mioyo yetu ikatoa ubaya, ikatoa ufu, kuharibika, na tukaacha ile njia njema ambayo ni njia ya Mungu. Amina. Jambo la tatu ni kufungiwa miguu utayari tupatao kwa njia kwa injili ya amani. Amina. Kufungiwa utayari. Utayari ni jambo la tatu ambalo hiyo ni silaha nyingine. Tukivaa utayari ni kama kiatu. Amina. Wakati unaofaa na wakati usiofaa. Mpendwa katika Bwana. Jua anasema katika Wakorintho ile ukisoma Wakorintho wa kwanza 15 mstari ule kuanzia 52 anazungumza jambo hilo. Anasema itakuwa ni kufumba na kufumbua. Amina. Kwa dakika moja kuharibika kutavaa kuto kuharibika. Kwa hiyo kumbe tukivaa utayari kwa injili ambayo tupatao kwa njia ya amani, tutaweza kutembea, tutaweza kwenda bila kuwa na manunguniko, bila kuwa na mashaka, bila kuwa na lawama yoyote, kwa sababu tuko tayari muda wote kumtumikia Mungu. Maana yake atakaposema twende Iringa, tutaenda Iringa. Atakaposema twende Dar es Salaam, tutaenda Dar es Salaam. Atakaposema twende Amerika, tutaenda Amerika. Akisema twende Europe, tutaenda Europe. Kwa hiyo tupo tayari kumtumikia Mungu kwa injili ya amani ambayo sisi anasema katika Zaburi anasema wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, maana hamna kuwakwaza. Amina. Tuna amani nyingi tuliomwamini Yesu Kristo, kwa hatuna kuwakwaza. Amani ya Mungu ipo kwetu, kwa hatuna jambo, hatutakwazwa hata na injili. Kwa injili ya imani tunapata hiyo Tunafungiwa miguu yetu utayari. Amina. Hiyo ni silaha pia. Hiyo ni silaha kwa sababu shetani kazi yake ni kutukwamisha, ni kuleta vigingi, ni kuleta makwazo. Amina. Jambo la nne anasema zaidi ya hayo yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Zaidi ya hayo yote mkitwaa ngao ya imani, ni zaidi ya hayo yote, kwa sababu imani katika haya yote ndio mambo yote yanatimilika. Amina. Katika imani. Kwa hiyo anasema katika imani tutoe ngao ya imani. Hiyo imani ni ngao ambayo tutaizima mishale yote ya ibilisi yenye moto. Amina. Ibilisi atatuma mishale yenye moto kwa ngao ya imani, kwa sababu sisi tuna kweli ndani yetu, tunaamini kwamba tunatarajia kufunuliwa kwa Yesu Kristo, tunatarajia kuketishwa katika uzima, tunatarajia mambo mazuri, tunatarajia kuingia mbinguni, hatutarajii mambo mabaya. Kwa hivyo kwa imani hiyo, kwa tarajia hilo ambalo ni tumaini, linatufanya sisi tuweze kuizima mishale ya ibilisi ambayo inakuja. Amina. Wapendwa katika Bwana, haya mambo yote ninayozungumza ni rohoni. Amina. Unazima mishale ya ibilisi kwa namna gani? Ibilisi atatuma maneno ya uongo, atatuma vitu vibaya, atatuma ukate tamaa, atatuma mpaka watu waje wakutukane, baba yako, mama yako, ndugu zako, kaka zako, watu wako wa karibu watakuja, watakuwazia mabaya, watatuma vitu vibaya. Kwa hiyo kwa imani ambayo umesimama imara katika imani, ukitoa imani zaidi ya hayo yote, hiyo imani ndio itakayozima hiyo mishale ya ibilisi, kwa sababu ni ya moto. Tazama, baba yako ambaye ni baba yako amekuzaa, mama yako amekuzaa, kaka yako, ndugu zako, mke wako, watoto wako, hao ndio wanaokuletea huo uchungu. Shetani anatumia hao kuleta hila. Atakapotumia kuleta hila, utajikuta ni mishale ya moto hiyo, lakini unaizima kwa imani. Amina. Hawezi kuizima kwa nguvu, kwa kujitahidi, bali ni kwa imani. Amina. Silaha ya 5 mstari wa 17 anasema tena ipokeeni chepeo ya wokovu. Chepeo ya wokovu, chepeo ni helmet wapendwa. Helmet kazi yake ni kulinda kichwa. Fikra zako zishambuliwe na adui. Anasema katika Wakorintho kwamba tukiangusha kila mawazo ya kila kilichoinuka na kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, tukicheka nyara fikra zote zikapate kumtii Kristo. Kwa hiyo yatupasa kuteka nyara. Kuteka nyara maana yake tunafunga kwa helmet, tunavaa helmet kwamba sisi ndio wateule wa Mungu, sisi tunategemea kuokolewa, sisi tunategemea kuingia kwenye uzima wa milele, sisi tunategemea kuingia katika ule utukufu wa pendo la Mungu. Ukisoma hata katika ile Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 8 ule anasema sisi tulio wana mchana wala si wana wa gizani. Anasema tuvae kweli na upendo kifuani mwetu, huku tukiwa na tumaini la chepeo wa wokovu. Amina. Tukiwa na tumaini la chepeo, tumevaa tumaini la chepeo wa wokovu, tunajua kabisa sisi tumeshakuwa wana mchana. Kwa hiyo tusiende katika giza tena, tusiende katika usiku tena, bali tuende katika nuru, tumaini huo wokovu, tujue kabisa kwamba tutatengenezwa na kuweka katika utukufu wa Mungu. Haya mateso ni kidogo tu, hivi vitu vya maisha vya dunia ni hali ya mwili ambayo inataka. Kwa hiyo tunapingana na mwili, tunaenda katika roho tuweze kushinda. Wapendwa katika Bwana, kumbuka bado nasisitiza, tupo katika vita yetu si vya damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Jambo la sita la mwisho anasema na upanga wa roho ambao ni neno la Mungu. Wapendwa katika Bwana, huu upanga wa roho tunakwenda kukata, tunakwenda kuharibu zile kazi zote za ibilisi, ndivyo tutakwenda kumshinda. Hii ni silaha pia ya kwenda kukata na kuharibu katika ulimwengu wa roho, si katika hali ya mwili. Amina. Usije ukachukua panga ukaenda ukasema ni upanga wa roho. Upanga wa roho uko ndani, amina, ambalo ni neno. Amina, ambalo ni neno. Unaposema katika jina la Yesu, pepo toka, pepo liachie kwa nguvu. Mungu wa mbinguni, naomba unitakase. Huo ni upanga wa roho. Unakata ule uchafu wote uliokaa ndani ya mwili wako, unakata zile dhambi zote zilizokaa ndani ya nafsi yako, unakata ule uovu uliokaa kwa muda mrefu, unakata yale maagano yote, unakata zile nira zote, kwa sababu ni upanga wa roho. Anasema katika Waebrania 4 ule mstari wa 12, anasema maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma kuzitenganisha roho na nafsi, kugawanya mwili na kugawanya mafuta na mafuta yaliyopo katika mwili. Anasema tena lije pesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, wala hakuna kitu kisichowekwa wazi mbele yake. Hakuna kitu kisichowekwa wazi mbele yake. Giza na nuru kitatenganisha, kwa sababu ni roho, ni upanga, utakwenda kuvunja yale maagano, zile roho zote ambazo zimesimama ndani ya mwili wako zitakwenda kuondoka. Yale maagano ambayo alinena zamani, mabibi na mabibi, mababu na mababu, vizazi na vizazi, yatakwenda kuondolewa, kwa sababu anasema hata imekuwa mtu amekuwa ndani ya Kristo, amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, sasa yamekuwa ni mapya. Kwa hiyo tunakuwa wapya, wapendwa katika Bwana. Hizi ndizo silaha za Mungu. Mambo haya sita ndiyo silaha za Mungu ambazo zimezungumzwa, na jambo hili Wapendwa katika Bwana, shetani kazi yake ni kuja kutushambulia. Kwa hiyo lazima tumkate na kumuondoa, tujitenge naye. Maana upanga kazi yake ni kutenganisha vile vitu ambavyo uhai na roho, maana uhai na uzima vipo katika upanga. Kwa hiyo utakavyokata utaenda utaua dhambi, lakini utahuisha kitu ambacho kipya. Amina, kitaumbika ndani mwako. Basi mpendwa katika Bwana, katika mambo haya sita ambayo tumeyazungumza, ambayo ni kweli, haki, utayari, neno la Mungu, wokovu na imani. Vitu hivi mpendwa katika Bwana vishike, na hivi vyote vinatimilika katika Kristo Yesu. Maana katika Kristo Yesu unakaa utimilifu wote wa Mungu. Ambaye akimpokea Yesu Kristo, anasema katika Waebrania ile, anasema katika Warumi ile 10, ule mstari kuanzia mstari wa 9, anasema ukimkiri Bwana kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Wapendwa katika Bwana, lazima kitu cha kwanza tukiri na kuamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai na amekuja kwetu kutukomboa na kututoa, na wote haya na kumjua Mungu tumejaliwa, ni neema ambayo imekuja kwetu. Kwa hivyo mpendwa katika Bwana, vaa hizi silaha zote za Mungu uweze kuzishinda zile hila zote za ibilisi shetani. Hautazini, hautaenda katika njia mbaya, hautaenda katika uharibifu, hautaenda katika mambo mabaya, bali utaokolewa na kuweka katika uzima wa milele. Basi natumaini video hii ilikuwa baraka kwako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nikutakia siku njema. Shalom shalom. Mwamba wenye imani.